Furahi kusikia kwamba shule hii imebebwa na jina zito kabisa la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tukasema lazima twende na leo tumefika. Makofi kwetu. Ehe. Lakini zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa mkoa huu wa Songwe litaanza kuanzia tarehe 26 ya mwezi huu wa 10 hadi tarehe 1 ya mwezi wa 11. Uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura unawahusu wafuatao. Au ili uwe na sifa kupata kadi ya kupigia kura inabidi uwe na sifa zifuatazo. Kwanza, uwe raia wa Tanzania. Pili, uwe una umri wa miaka 18 na kuendelea, au utatimiza umri huo ifikapo siku ya uchaguzi mkuu ujao, yaani mwezi Oktoba 2020. Sawa? Lakini pia mbali na kuandikisha wapiga kura ambao sifa zake nimezitaja, pia tunaondoa wapiga kura waliopoteza sifa. Ni watu gani hao? Safi sana. Ambao hao wakifika kwenye vituo vya kuandikisha wapiga kura hawapangi mstari au foreni, wanafika wanahudumiwa kurejea nyumbani. Karibu tutajie makundi maalum.
Kwa jina mimi naitwa Amani Tobiko. Ni form 6. Mimi makundi maalum ninayofahamu kuna walemavu, inawezekana ikawa ni mlemavu wa walemavu wa miguu, mikono na kadhalika. Lakini pia kuna wazee, kuna mama wajawazito, lakini pia kuna mama wale ambao tunasema ni wazazi, yani wenye watoto wadogo.
Jitambulishe, ulize swali.
Asante. Narudia kujitambulisha, naitwa Amani Tobiko, ni form 6 kama nilivyokwisha kusema hapo awali. Mimi na swali kwamba sasa mmesema kwamba mimi labda kama nimejiandikisha hapa Songwe, ina maana kwamba siruhusiwi kwenda kupiga kura kata nyingine, si ndio maana yake? Sasa mimi nataka nijue kwamba Tume ya Uchaguzi mnatusaidiaje sisi hasa kama form 6? Sasa hivi ndio mnaandikisha katika mwezi huu wa 10, sio likizo wala nini. Lakini mimi naweza nikajiandikisha hapa alafu uchaguzi mkuu au nikuti hapo, utanikuta kwetu au utanikuta chuo. Sasa naenda kupiga kura wapi?
Kwanza tunashukuru kwa swali, swali lake ni zuri sana. Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa mujibu wa sheria za uchaguzi ni kwamba katika kipindi kimoja cha uchaguzi hadi kingine, ambapo vipindi vya uchaguzi kwa Tanzania ni miaka mingapi? Ni miaka mingapi mnaosoma civics? Wote mmesoma civics. Miaka mingapi? Mitano. Sasa katikati hapo ndani ya kipindi kimoja cha uchaguzi hadi kingine, Tume ya Taifa ya Uchaguzi inatakiwa kuboresha daftari lake kwa awamu ngapi? Mbili, yani mara mbili. Sasa hivi ni 2019, si ndio? Tunaboresha daftari. Wote wenye sifa tunasema wafanye nini? Wajiandikishe sasa hivi, si ndio? Ya pili, tunashauri ni heri kule ulikokutwa. Kwa mfano kwa wewe mwanafunzi ni bora ukajiandikisha hapa hapa, sawa? Kwa sababu huwezi jua mwakani tutakapofika katika zoezi huko mkoani kwako, unaweza ukakutwa kule tayari zoezi limeshaisha. Kwa hiyo wewe zoezi litaisha, hujafanya nini? Hujajiandikisha. Lakini tunategemea kwamba tunaweza tukaboresha tena mwakani kwa mujibu wa sheria, mwezi wa 5, wa 6, wa 7 tunaweza tukafanya hivyo. Lakini kwa nini usubiri mwakani wakati tumeshakwambia kwamba wewe kama una sifa sasa hivi jiandikishe, hata kama utatimiza miaka 18 mwakani mwezi wa 10, jiandikishe sasa hivi ili usikose hii fursa ya kujiandikisha kabla ya uchaguzi mkuu. Kwa hiyo tutaboresha, ni kweli tutaboresha mara mbili.
Uko nyumbani kwenu utakwenda kuboresha nini? Taarifa zako. Taarifa zako zitahamishwa hapa na kupelekwa wapi? Kwenye mkoa wako. Lakini brother form 5 anasema atakuwa hapa shuleni, ina maana kadi yake bado itakuwa ina uhai wa kumwezesha yeye kupiga kura hapa. 6 hamna haja kuwa na pressure. Sawa mwenzangu? Cha msingi ukumbuke kwenda kuboresha taarifa zako kule ambako utakuwepo. Sawa?
Ina Dizo otelemi na kwe osali loloko te otoki no kutu te na pete kaka bongo yo pe bapesa yo. Yuma no gagati, zoba no gagati, yuma no gagati, zoba no gagati. OLK Initiative Plus. Oya sukuma we Simba na washa.
Wape Oya, mateka mikono juu, hebu shusha chini, leta tena juu, shusha kwa kiuno. Tunanyatia nyatia, zakunyatia nyatia, tunanyatia nyatia, zakunyatia nyatia.
Moja, sasa hivi tupo katika kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura. Vitendea kazi vya msingi katika zoezi hili, moja ni sheria ya uchaguzi ambayo inasimamia uchaguzi wa rais pamoja na wabunge, ambayo ni hii ni sheria hili kwa ajili ya rejea. Lakini pia tunayo sheria hii ya uchaguzi inayosimamia uchaguzi wa serikali za mitaa, uchaguzi wa madiwani, nayo hii ni kitendea kazi mojawapo. Tunayo kanuni za uchaguzi zinazosimamia uchaguzi wa rais pamoja na wabunge, ambayo inaambatana pamoja na sheria ile inayosimamia uchaguzi wa rais na wabunge. Pia tunayo kanuni hii inasimamia uchaguzi wa madiwani, inaenda sambamba na ile sheria ya uchaguzi wa madiwani ambayo nimeshakupatia. Tunayo kanuni za uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Hizi ni za mwaka 2018 na ndizo zinazosimamia zoezi hili ambalo tunaenda nalo sasa hivi. Kwa hiyo kwa swali lolote pia na mfumo mzima wa utendaji wa kazi wa zoezi hili vimeorodheshwa katika nani hii hapa, kanuni hizi hapa, ambao vinatoa elimu zaidi, vimefupisha yale yaliyomo katika kanuni hizo. Kwa hivyo na hivyo wanaweza kawa wanaendelea kusoma pale ndani wajue kile kinachoendelea. Tukabidhi na mfuko kabisa wa kuwekea. Lakini pia tunatoa shukurani nyingi sana kwa uongozi wa shule ambao pia umeweza kuturuhusu kufanya show hii hapa na kutoa hii elimu ya elimu ya mpiga kura. Tunashukuru sana kwa walimu wote. Tunashukuru sana kwamba mmeonyesha na nyewe ushirikiano na uvumilivu hadi muda huu pamoja na wanafunzi wote.
Asante sana. Kwa niaba ya wadau mbalimbali wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi na kwa niaba ya mkuu wa shule Mwalimu JK Nyerere pamoja na walimu na wanafunzi, tunatoa shukrani zetu za dhati kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa kuja kutupa hii elimu, na ninaamini vijana wetu hawa watakuwa mabalozi wazuri kwa walezi wao, jirani zao na wadau mbalimbali ambao zoezi hili linawahusu, hususani kwenye kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura. Tunashukuru sana kwa vitendea kazi mlivyotupa. Tuna library yetu, tutaviweka pale ili angalau kila mmoja aweze kujisomea na kupata kilichomo humu. Kwa hiyo vingine tutajitahidi kutoa nakala. Naomba nitoe shukrani zangu za dhati. Karibuni sana, wakati mwingine msisite kuja hapa.
Asante. Kwa majina naitwa Nehemia Daniel Matemere, mwanafunzi wa kidato cha sita tahususi ya HGK katika shule hii ya Mwalimu JK Nyerere Sekondari. Kwa ufupi ni kwamba tumepata elimu juu ya uboreshaji wa daftari la kudumu la mpiga kura ambalo kwa hapa mkoani Songwe litafanyika kuanzia tarehe 26 ya mwezi Oktoba hadi tarehe mosi mwezi Novemba. Hivyo basi tumeshaelimishwa kwamba wale ambao wana miaka kuanzia 18 na kuendelea au wale watatimiza miaka 18 wakati wa uchaguzi wanaweza kuandikishwa katika daftari la wapiga kura. Lakini pia tumeelezwa kwamba wale ambao ni walemavu, yani makundi maalum kama walemavu wa viungo vya mwili, wazee, lakini pia wamama wajawazito na wamama ambao wana watoto wachanga, hao watapewa fursa ya kuwa kipaumbele katika programu hiyo ambayo itaendeshwa katika mkoa huu wa Songwe. Asante.
Kwa majina anaitwa Levana Julius. Uandikishaji wa mpiga kura itaanza tarehe 26 mwezi wa 10 mpaka tarehe 1 mwezi wa 11. Watu wanaoruhusiwa kuandikishwa kupiga kura wanatakiwa wawe na sifa zifuatazo. Kwanza, awe raia wa Tanzania. Pili, awe na umri wa miaka 18.
Au mpaka kufikia siku ya uchaguzi awe ametimiza umri huo. Natoa wito kwa wanafunzi wote ambao wametimiza vigezo hivi ambavyo ni kuwa Mtanzania halisi, pia awe ametimiza umri wa miaka hiyo, kujitokeza kwa wingi katika kuandikisha ili wapate kuchagua viongozi ambao watawataka.
Utamu anaitwa DJ Don Touch. Makofi, kelele, kelele. Safi kabisa, safi kabisa.
Hii ndio yenyewe, hii ndio yenyewe tunaitafuta. Wewe.
Tabia zangu umekunywa, chakula umekula, bia zangu umekunywa, nauli umechukua, mama bia zangu umekunywa, chakula umekula, bia zangu umekunywa, nauli za utatoa uto, utatoa uto,
Wewe.